Ni nyingi. Unataka kanisa lile moja tu. Baa ziko nyingi zimejaa. Ukienda Tabata kila nyumba kuna baa.
Amina.
Walifanya nikazungumza kwa baba mtumishi wa Mungu MWAMPOSA. Mimi sio rafiki yangu wala sio mtu ambaye niko karibu naye sana. Nikisema huyu mtumishi, watu wengine wanamuongea sana, hata watumishi wa Mungu wengine wanampiga vita wanamuongea. Nikasema sio sawa, sababu hawamjui hata wengine. Wengine hawajawahi kukutana naye. Au unajua huyu mtu anatumia mafuta na maji. Ni mimi nimeenda kanisani kwake, nimebahatika kwenda. Anafundisha neno sana. Tena sana tu, muda mrefu neno anafundisha. Ila mwingine anajua tu mambo ya mafuta na maji. Hajawahi kufika akasikia hata neno. Nikasema watu wanampiga vita, hakuna mtumishi yeyote hapa Tanzania ndani na nje ya Tanzania ambaye alikuja akajaza watu uwanja wa taifa kama yeye. Wamekuja wahubiri wengi toka nje, toka mbali, hawajawahi kujaza. Ndio maana mtu ambaye amefanikiwa sana, amepenya, anapigwa vita. Mtu ameweza kufanya jambo lile tofauti na wengine anapigwa vita bila sababu ya msingi. Kwa nini tusijivunie kwamba tuna mtumishi ambaye amepiga hatua, ana watu wengi, amejaza uwanja wa taifa mpaka watu wanazuiliwa wasiingie? Uwanja wa taifa ni mkubwa sana, unaingia watu wengi. Lakini alivunja rekodi. Nisikie, ukifanya mambo mazuri utachukiwa na wengi. Msema kweli anachukiwa, na anayefanya mazuri sana anachukiwa na watu wengi.
Amina.
Hakuna mtumishi anayevunja rekodi kama ya MWAMPOSA yule. Hizo habari zingine mimi sizijui. Habari zake zingine atajua mwenyewe, habari za mambo ya kanisa yake ni yeye. Lakini ukweli ubakie kuwa ukweli. Tupongeze mahala panapotakiwa papongezwe. Tuseme ukweli mahala ambapo tunataka paseme ukweli. Mtu anapofanya vizuri, isemwe amefanya vizuri.
Amina.
Leo hii vita kubwa sana zinatoka. Vita kubwa sio kwa watu baki, ni makanisa na makanisa. Watumishi na watumishi. Ni mtu anaona mtu fulani ameanza mahala fulani kazi ya Mungu, vita vinainuka. Ndio kwa sababu anatumiwa na Mungu, vita inainuka. Hata wakati wa Yesu alipigwa vita na Mafarisayo. Waliopiga vita Yesu sio watu baki, ni Mafarisayo, watu wa dini. Wanasema unajua huyu bwana anakaa na makahaba, unajua huyu bwana anakaa na walevi. Yesu akasema ndio hawa nimekuja kwa ajili yao. Hawa ndio watu sahihi wanatakiwa wanipokee mimi, watembee na mimi, wanifuate. Mafarisayo walikuwa wanavaa majoho, wakaona Yesu hafai. Biblia inasema wakaenda kwenye mabaraza yao wakamshtaki.